Zua taharuki ni makosa. Ndio tunaweza tukawa tunaingia katika masuala ya kuumiza familia zinazohusiana na wenzetu ambao hawaonekani. Lakini tukinyamaza tukaacha jeshi la polisi wakafanya kazi yao.
Industrialization katika biashara ya viwanda nchini kwetu, na jina la Mohamed Dewji ni jina kubwa kibiashara Afrika na duniani. Mmejiwekea nguvu gani katika kuhakikisha hili swala halitoi wasiwasi kwa wawekezaji wanaokuja nchini ili waweze kuja kutokana au kutokukata tamaa kupitia tukio hili? Swala la kwanza. Swala la pili, kupitia majibu ya Kamishna Lazaro Mambosasa wakati wa tukio hili, baada ya tukio hili kutokea, alisema raia wa kigeni ndio walihusika kwenye tukio hilo, wakiwemo wazungu wawili. Katika watu 20 mnaowashikilia, raia wangapi wa kigeni ambao mnawashikilia? Lakini pia inawezekana pia kukawa kuna syndicate kutoka kwenye familia, na familia pia wako wangapi katika kuweza kupata uchunguzi huu na kukamilisha. Swali la tatu, katika majibu hayo hayo alisema mtadhibiti njia za kupita watu kwa maana ya mipaka ya nchi, sehemu za stations ama airport na wapi. Katika uchunguzi wenu wa awali mpaka sasa hali ikoje? Mnajiridhisha kwamba Mohamed Dewji bado yuko ndani ya nchi au katotolewa? Na simu ya Mohamed Dewji alisema ipo, haikuchukuliwa na wale watekaji, iko wapi? Mnayo jeshi la polisi au ni hayo?
Maswali yote uliouliza, nikiacha hili moja ambalo la uwekezaji na tukio hili ni masuala ya kiuchunguzi, na uchunguzi wa kujua nani kakamatwa, ana rangi gani, ni wa raia nchi gani, jinsia yake ni wa kike au kiume. Hayo sisi hatuwezi kudisclose. Na hasa mtaalamu kama mimi ambaye nimesomea upelelezi, nimebobea. Sisi tunawaeleza tu kwamba watu 20 mpaka sasa wamekamatwa, wameshikiliwa. Full stop. Sasa ni wa aina gani na nini, hiyo ni masuala ya kiuchunguzi. Kwa hiyo haya mengine yote hayo ya kama kuna familia humo, je, ni wakina na nini, au je mzungu yumo mle au nini, au bado ni Waafrika tu wako mle, hayo ni masuala yetu ya kiuchunguzi. Baadaye sasa tutakapokuwa tumefika mwisho, ndo tunafungua pazia, ndo mnakuja kuona nini kilikuwa kimetokea. Kwa hiyo haya ni masuala ya kiuchunguzi ndugu zangu, ambayo sisi tunaenda nayo, na uchunguzi unahitaji pia siri kubwa, vinginevyo tutaanza hapa kuharibu sasa na haya. Na mimi ngoja niwaambieni, ni waandishi wa habari, tunapokuwa tuna uwekezaji na swala la mfanyabiashara huyu, kwanza kabisa nitoe wito kwa Watanzania kwamba tuwe makini na pale ambapo kunakuwa na dalili za kuona viashiria vya kuvunja usalama, tutoe taarifa kwa jeshi la polisi. Lakini pili, nitoe wito pia kwa wafanyabiashara wenye mahoteli, mabenki, hao ni mmoja mmoja, na hasa ukisha kuwa mtu maarufu, ukisha kuwa mtu mkubwa, swala la kujihakikishia usalama binafsi ni jambo pia muhimu sana. Kujihakikishia usalama binafsi ni jambo muhimu sana.
Sasa uwekezaji na tukio la mfanyabiashara pale ambapo kunakuwa, nataka niwahakikishie, na kama nilivyotangulia kusema kwamba nchi ya Tanzania nchi salama, ni nchi yenye amani. Nchi ya Tanzania utaenda duniani kote, utalinganisha na nchi zingine, ni nchi salama ya kuwekeza. Naenda kokote, nchi, utapita huko, utarudi tu Tanzania kwamba ni nchi salama pa kuwekeza, licha ya matukio kama haya. Matukio kama haya ya wafanyabiashara wakubwa halijatokea Tanzania hapa tu, ambalo sasa tumeliona kwa Mo Dewji, na nchi zingine tunaona yanatokea, lakini uwekezaji unaendelea. Kwa hiyo mimi waziri wa mambo ya ndani ya nchi ambaye ninawahakikishia Watanzania na duniani kote kwamba serikali ya Magufuli inawahakikishia wawekezaji usalama na amani juu ya uwekezaji wao, juu ya biashara zao. Hili lililotokea kwa Mohamed Dewji limetushtua kama nchi, kwa mfanyabiashara mkubwa, na ndiyo maana vyombo vyetu usiku na mchana vilali vinaendelea kushughulika, lakini si tukio la kuwafanya wawekezaji wengine wakatae au waogope kuja kufanya biashara au kuwekeza Tanzania, ili hali sisi nchi yetu bado tuna usalama, bado tuna amani. Kwa hiyo nyinyi kama waandishi wa habari endeleeni kuwaeleza mataifa, wawekezaji, nchi yetu ni salama, hakuna haja ya kuwa na hofu. Nchi gani duniani wataenda yenye usalama kama nchi ya Tanzania? Hakuna. Hakuna. Kwa sababu tu ya tukio la mfanyabiashara mkubwa ambalo na sisi tunaliona la kwanza kutokea, ndo sasa lioneshe dunia kwamba Tanzania si nchi ya usalama ya kuwekeza. Sio sawa sawa, hii sio kweli, na tutawashangaa sana. Tabaki tu maneno tu watasema sema, lakini watafanya tathmini, watakwenda kote kule, hakuna. Nakwambia brother, hakuna, watarudi tu Tanzania hapa na amani, licha ya matukio kama haya kutokea. Mmoja ndo Aziza huyu, nafikiri umalizie.
Asante Mheshimiwa Waziri, nilikuwa naomba kufahamu kama kati ya watu 20 ambao wamekamatwa, kama kuna mtu yoyote ambaye ameachiwa, hasa tukilifaa statement yako kwamba hana shughuli yoyote katika hii kesi, ndani ya masaa 24 anapaswa aachiwe. Maana kuna watu ambao wamekamatwa tangu siku ya tukio mpaka sasa ni saa 72 haraka haraka, zaidi ya siku 3. Kama kuna watu ambao wamekamatwa, wako ambao wameachiwa ni wangapi? Na je, kwa siku hizi ambazo mpaka sasa hivi zimefika siku 3 na hatujapata so far, yani kama hatujaona mwanga wowote kama waziri,
Mpaka sasa watu wameshikiliwa pengine ni zaidi ya masaa 24. Nimesema hapa kwamba kama ni zaidi ya masaa 24, maana yake huyo wanaendelea kumshikilia bado kuna mambo ambayo wanaona huyu bado kidogo, naendelea kumhoji.
kwa hakuna aliyeachiwa.
Mi nimekwambia mpaka sasa tunao hao watu hao, na nikasema kwamba wale ambao wataona wamemaliza kumhoji na hakuna chochote, basi waachane naye ndani ya masaa 24, na nimesema sasa hapa. Kwa hiyo huko sasa kama wanaendelea kuhojiana wakakutana mtu aina hiyo, hakuna sababu ya kumshikilia. Sasa ni wale wengine unaosema wengine wameisha kwenda zaidi ya hapo, hapo bado katika mahojiano bado kuna utamu Bado kuna utamu wa kupata kitu, kwa hiyo wanaendelea nao kidogo. Mi nafikiri tume.